Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, kwa mara nyingine tena tunapenda kuendelea katika unwani yetu ambayo kwamba tumeanza ya uraibu, na tukasema kwamba hatufanyi kumsema yeyote wala kumtaja mtu yeyote yule, la, ni kitu ambacho kwamba inatuhusu sote, maana sote na percentage ya watu wengi tunajipata kwamba tumeingia katika mtihani huu wa uraibu. Lakini tulisema insha Allahu taala, kabla tuendelee, tutakuja na vitangulizi ambavyo kwamba vitakuwa ni vyenye kutusaidia katika mada hii insha Allahu taala. Leo Mwenyezi Mungu akitupatia tawfik, tutaweza kuongea kuhusiana na masulia, yani kuhusiana na mtu kuhisi kwamba anajukumika, yani majukumu. Kwa ajili kuna wakati ambao kwamba mtu anatupa jukumu lake, kuna wakati ambao kwamba mtu anazembea katika jukumu lake, lakini bilkhusus kwa vijana ambao kwamba wanakuwa na wako katika umri wa mwanzo wa maisha yao. Nukta ambayo kwamba tutaanza ni kwamba tujue kwamba sisi kama wanadamu hakuna mtu ambaye ataishi pasina kuwa na majukumu. Hiyo ni kitu ambayo kwamba ni mustahil, ni kitu ambacho kwamba haiwezekani. Yaani mtu bila kuishi na majukumu, kujukumika, yani itakuwa ni ngumu. Mathalan watoto wadogo ambao kwamba wanaanza kuwa katika umri wao, tunaona kwamba kuna wakati wazazi wanapatia jukumu la kwenda dukani, jukumu la kununua hii, fanya hii, fanya hilo, ni jukumu, na akitekeleza inamaanisha ametekeleza jukumu lake. Na hivyo hivyo hata mtu atakapokuwa na mpaka azeeke, mpaka aingie kaburini, kuna kiwango fulani ya jukumu atakuwa ni mwenye kutekeleza. Na hii jukumu ambayo kwamba sisi tunaongea kuhusiana nayo ni jukumu ambalo kwamba linatutofautisha sisi na wanyama. Maana wanyama wamejaliwa kuwa ni watumizi wetu na wahudumu wetu, lakini sisi wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia akili, ndio maana tukaweza kubeba jukumu kubwa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ambao kwamba alipomuumba Nabii Adam alayhi salam alisema kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nimemjalia, nimemweka na nimejalia katika ardhi khalifa, yani kiongozi. Na tunapata kwamba uongozi ni jukumu na ni jukumu kubwa. Kwa hivyo jukumu ni kitu ambacho kwamba kinatutofautisha sisi na wanyama moja kwa moja. Inshallah taala, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza taja eneo ambayo kwamba jukumu inakuwa ni yenye kucheza dauri yake katika njia tatu inshallah taala katika kikao hiki. Sehemu ya kwanza ni kwamba huyu mwanadamu kama mwanadamu atakapokuwa na jukumu na atakapopata jukumu yoyote ile, yeye mwenyewe anafaa kupanua hilo jukumu lake. Yeye mwenyewe anafaa kuiwasii ile jukumu lake. Kivipi? Awe ni mwenye kuwa na taaluma nzuri ya kwanza. Ya pili, akishapata ile jukumu awe ni mwenye kusomea ile jukumu inavyotakikana. Kama kuna sehemu ambayo kwamba yuko na upungufu, awe ni mwenye kujiendeleza. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia upate kazi fulani, hiyo kazi wewe utataka ufanye kwa njia bora zaidi, na hiyo kazi ni jukumu ambayo kwamba umepawa. Sasa ili ufanye ile kazi vizuri, ni kwamba uweze kuisomea kila siku. Kama kuna pahali kuna kosa, tekeleze, tengeza na rekebisha lile kosa, na utapata siku baada ya siku unazidi kuwa katika lile jukumu ambalo kwamba wewe umepawa na katika ile kazi ambayo kwamba na shughuli ambayo kwamba wewe umepawa. Kwa hivyo usifanyie mchezo nafasi ambayo kwamba umepewa, bali jaribu kuisoma na kuiangalia wapi mimi sipajui, wapi napajua, wapi nafaa kurekebisha, wapi nafaa nipunguze. Hiyo ni nukta ya kwanza ndugu yangu Muislamu. Nukta ya pili ni kwamba ile taka na uwezo ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amekupatia, si uwezo wa kwanza, si ile ya jukumu ya nini la, lakini hii ni uwezo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, yani uwezo mathalan uwezo wa mali, mathalan uwezo wa mamlaka na vitu kama hivyo. Uwezo ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, jaribu kujukumika inavyotakikana, kwa ajili bila hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukuuliza. Ukumbuke kwamba ndugu yangu Muislam, hapa duniani unaweza kuwa mjanja, tunaweza kuwa wajanja sote, tunaweza fanya hii, tunaweza fanya hili, unaweza enda pale, unaweza, lakini ukumbuke kwamba mjanja zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mjanja zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simaanishi kwamba Mwenyezi Mungu ni mjanja, ujanja wetu sisi wanadamu, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi na ni mweza na anafahamu zaidi. Kwa hivyo wewe ukitumia ujanja wako, hata Mwenyezi Mungu pia anatumia ujanja wake. Mwenyezi Mungu anasema thumma la tusaluni yawma idhin anin naim. Hii nguvu ambayo kwamba taka ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupatia, kuna siku ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kukuuliza. Kwa hivyo ukiwa uko na mali yako, ukiwa uko na uwezo wako, jaribu kutumia inavyopaswa. Alafu nukta ya mwisho ambayo tutakuwa ni kuongea kuhusiana nayo ni nukta ya wewe kuwa na jukumu lako katika ya kwanza kabisa kuwa na jukumu lako, kujukumika katika ile society ambayo kwamba unaishi. Je, ndugu yangu, hasa hasa vijana, ushawahi jiuliza, mimi katika hii society ambayo kwamba naishi nishawahi toa msaada fulani katika jamii yangu? Si lazima iwe ni msaada wa pesa jameni, lakini msaada wowote ule ushawahi toa? Service aina yote ile ushawahi toa? Mathalan imetokea kitu fulani huko mstari wa mbele, imetokea kitu fulani huko mstari wa mbele, umefanya hivi, umefanya vile, umesaidia yule, umesaidia yule, yani kuwa na ile activities zako katika jamii yako. Je, wewe kama kijana, je, ushawahi fanya hivyo? Ama ni ile kwamba inatokea kitu fulani ni ya wale, inatokea kitu fulani ni hao, unatokea mtu fulani anatokewa na kitu fulani, hiyo ni yake, wacha mimi nifumbie macho. Je, tuko hivyo? Wakati ambapo kwamba inafaa katika kuhisi kwamba wewe unafaa kutekeleza ile jukumu ni kutoa ile service yako katika society ambayo kwamba wewe unaishi. Nukta nyingine ni kuwa pia wewe kama kijana inafaa uhisi kwamba mimi ni kipande hii jamii. Usijiweke mbali, ujihisi kwamba mimi katika hii jamii ambayo kwamba naishi, mimi ni kipande chake. Kwa hivyo chochote ambacho kwamba kitawadhuru basi mimi nimo ndani. Chochote ambacho kwamba kitawafurahisha basi mimi niko ndani yake. Usijaribu kujiweka kando na jamii yako. Katika nukta ya mwisho, tujikumbushe kwamba sisi pia tuna jukumu ya kitu muhimu ambayo kwamba tuna jukumu ya afya yetu. Hii afya yetu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, tunaichunga vipi na tunailinda vipi? Je, tunaiwachilia hivyo hivyo? Tunaichezea? Tunaiona kwamba ni kitu hakuna? Tukumbuke kwamba ndugu zangu, afya ni neema, na neema ina masharti yake ambayo kwamba ndiyo itakuwa katika kikao kinachokuja. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe taufik tuweze kuendelea na vikao hivi inshallah taala, na tukumbukane katika dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.